Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kujihusisha na dawa za kulevya, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Kamishna Jenerali James Kaji amesema kuwa watuhumiwa hao walikamatwa Kunduchi Pwani Kauzeni jijini Dar es Salaam wakiwa na unga unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroini gramu 400 pamoja na majani makavu ya bangi.
Mamlaka inashikilia watu watatu na kwa tuhuma ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao ni Anathat Rashidi Mchongeza, ni binti huyo mwenye umri wa miaka 20, Emmanuel Msakuzi, huyu ana umri wa miaka 23, na Kurwa Pazi Shamas, huyu ana umri wa miaka 49, almaarufu ni Mama Udodi, ambaye pia ni barozi wa nyumba 50 katika mtaa wa Juaje Kunduchi Pwani. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 22 Januari katika eneo la Kunduchi Pwani, Kauzeni jijini Dar es Salaam, wakiwa na unga unaodhaniwa ni dawa za kulevya aina ya heroin gramu 400. Katika ukamataji huo pia walikuwa na majani makavu ambayo ni bangi kete, kiasi hicho ni sawa na kete 30 za bangi. Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya baada ya kufanya upekuzi walifanikiwa kukamata kiasi cha dawa hizo zikiwa zimehifadhiwa ndani ya mfuko wa nailoni.
Kwa upande mwingine, Kamishna Jenerali James Kaji amesema kuwa kwa kipindi cha mwezi Novemba hadi Disemba 2020, mamlaka hiyo ya kupambana na dawa za kulevya ilifanikiwa kushinda kesi kubwa tatu.
Kwa katika kipindi cha Novemba mpaka Disemba 2020, mamlaka tumeweza kufanikiwa kufunga mapapa wa dawa za kulevya ambapo ni mapapa watatu wa dawa za kulevya. Kwanza ilimhusisha mfanyabiashara maarufu sana jijini Tanga anaitwa Yanga Omar Yanga, maarufu rais wa Tanga, yeye alikuwa akamatiki. Lakini baada ya wenzetu vyombo vya mahakama na sisi baada ya kutoa ushahidi kwa haki na bila upendeleo ameweza kufungwa miaka 30 jela. Lakini na huyu alikutwa na hatia baada ya kutoa dawa za heroin uzito wa gramu 1052.63. Pili, mahakama kuu ilimkuta na hatia bwana Ayubu Mfaume Kiboko. Huyu mpaka kutoka malalamiko kama kuna baadhi taifa zilizopo ana vijana ambao mpaka sasa hivi wako magerezani China kama 68. Sasa muone jinsi gani ambavyo jamii na watoto wetu wanavyoumia, na nyinyi kama wajumbe mjaribu kuelimisha jamii na muisupport serikali na mamlaka na staff wa mamlaka katika kupambana hii. Huyu aliweza kuhukumiwa miaka 20 gerezani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 251.25. Lakini nyingine pia ya tatu katika mapapa hao ni raia wawili wa Iran ambao walitiwa hatiani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 111.2 katika bahari ya Hindi. Hawa nao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela pamoja na jahazi lao kutaifishwa. Wenyewe walikuja na jahazi kutoka Irani. Muone jinsi gani biashara kazi ilivyokuwa ni ngumu.
Lakini pia Kamishna Jenerali James Kaji amesema kuwa kwa mwaka 2020 mamlaka hiyo imefanikiwa kufungua vituo vingine vitatu vya kutolea dawa ya methadoni.
Ndugu wanahabari, mwaka 2020 mamlaka imefanikiwa pia kufungua vituo vingine vitatu vya kutolea tiba ambayo ni methadone, ambayo ni Tanga, Bagamoyo na hospitali ya Tumbi. Kama unavyofahamu kwamba kazi yetu si kukamata tu, lakini pia tunatoa tiba kwa wale ambao waathirika na ambao wamekuwa hawana msaada wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa tiba na kuwarudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tumefanya jitihada kama mamlaka, tumeongeza kufungua vituo tiba ambao tumefungua Tanga, Bagamoyo, lakini pamoja na hospitali ya Tumbi Pwani. Tumbi si ni Tumbi, maana msukuma mimi. No.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.